Mpendwa msikilizaji, na kusalimu popote ulipo. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Ningependa tuweze kuendelea na lile fundisho letu ambalo linayahusu mambo 10 yaletayo upendo nyumbani. Tulikwisha kujifunza mambo 9 na leo ningependa tuangalie jambo la 10 ambalo mume na mke wangepaswa kufanya ili kuleta upendo na amani nyumbani. Wakati tulianza kujifunza mambo haya, tuliona ya kwamba jambo la kwanza ili kuleta upendo nyumbani ni vema mume na mke kila mmoja amuone mwenzake kuwa ni bora zaidi ya wengine wote. Ndiyo, na tukaweza kuona jambo la pili ya kwamba ili kuleta amani nyumbani ni vizuri kila mmoja ajifunze kuyajua mapenzi ya mwenzake. Jambo la tatu, tukaone ya kwamba ili kuleta upendo na amani nyumbani ni vizuri mume na mke wajifunze kuheshimiana, kwamba kila mmoja amuonyeshe mwenzake heshima. Ndiyo, jambo la nne tukaone ya kwamba ili kuleta upendo na amani nyumbani ni vema mume na mke wajue ya kwamba shida au matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, ya kwamba kunapotokea shida au matatizo aina yoyote wasiachane, kwa sababu haiwezekani watu kuishi duniani bila kupata shida ya aina yoyote, aidha ya ukosefu wa mali ama ukosefu wa afya. Lakini kama ni ukosefu wa mali, basi washirikiane, wafanye kazi ili kuondoa shida au matatizo ambayo yamewakabili. Ndiyo, tukaona jambo la tano ya kwamba ili kudumisha upendo na amani nyumbani ni vizuri mume na mke wajifunze kushauriana badala ya kulaumiana. Jambo la sita, tukaona ya kwamba ili kuleta upendo na amani nyumbani ni vizuri kila mmoja ajifunze kusamehe na kusahau. Alafu jambo la saba, tukaona ya kwamba ili kuleta amani na upendo nyumbani ni vizuri yule aliyekosa au aliyekosea mwenzake akubali kwamba amekosea. Tukaona jambo la nane ya kwamba ili kuleta upendo na amani nyumbani ni vizuri mume na mke wajilinde, ili isiwe ikawa ya kwamba kuna mmoja anasababisha shida kuingia nyumbani. Lakini zaidi tukaona ya kwamba mara nyingi shida inapokuja nyumbani haisababishwi na mtu mmoja ila ni wawili. Kwa mfano, inaweza kuwa ni baba anaanza kupigia mkewe makelele, mke naye anaanza kupiga kelele. Badala ya mmoja kutulia, inakuwa ni ya kwamba wote wanapigiana makelele, jambo ambalo linapandisha hasira, hasira ambayo inaweza kusababisha vita. Jambo la nane tukaone ya kwamba wakati kunapokuwa na shida nyumbani, kunapokuwa na shida, ndio nimesema jambo la nane ni ya kwamba shida inapotokea nyumbani huwa inasababishwa na watu wawili. Ndio tukaona jambo la tisa ya kwamba ili mume na mke waweze kuishi salama ni vizuri wajifunze kutatua matatizo yao wenyewe kuliko kuwapelekea watu. Na leo ningependa tuone hatari ya kupelekea watu matatizo. Na ndio, na kama kutakuwa na hatari kupelekea watu shida ambazo zimetokea nyumbani, ni nani anastahili kupelekewa? Hilo ndilo jambo la 10 ningependa tuone shida inapotokea na ambayo pengine marafiki zako wamekushauri namna ya kutatua na imeshindikana, ni nani anapaswa kupelekewa? Kabla sijaeleza ni nani wa mwisho kupelekea shida, ningependa niweze kutoa hadithi moja ya kwamba kuna Mama mmoja alikosana na mumewe, na huyu mume wake walikuwa hawaendi kanisa moja naye. Basi mama huyu, kama tunavyojua ya kwamba mara nyingi tunatafuta ushauri kwa wachungaji, kwa viongozi wa kanisa, mama huyu akaenda kwa mchungaji wake kumwambia jinsi wamegombana na mumewe. Nataka tu kupupisa hadithi. Badala ya mchungaji huyu kushauri mama jinsi atafanya ili apatane na mumewe, alimtorosha yule mama na akahama eneo hilo ambalo alikuwa anafanya kazi, ama akahama kwenye district hiyo ambayo alikuwa anafanyia kazi, ama parokia, akahama akaenda kukondishia yule mama nyumba mbali na mumewe. Unaona hatari sasa iliyopo. Kumbe wakati watu wanadhani wachungaji wanaweza kusaidia kuleta amani, kumbe kuna wengine hawawezi kuleta amani. Kuna wengine ndio wanaweza saidia amani kupatikana, lakini pia wengi ni wale ambao hawashauri vizuri. Wengine ni wale ambao wanaweza kumchukua huyo mke ambaye amekosana na mumewe, kama vile ambavyo nimekwisha kuwaeleza. Lakini sasa Biblia inatuambia tufanye nini? Biblia inatuambia tufanye nini? Niruhusu nisome kitabu kinaitwa Wafilipi 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa 6 inatuambia tufanye nini kunapokuwa na shinda. Inasema fungu la 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ni ya kwamba unapokuwa na shinda usisumbuke, mweleze Mungu, na hakika Mungu ataweza kukuondolea shinda ambayo imekupata. Mungu ana uwezo wa kushawishi mume ama mke ambaye ana matatizo na akaweza kuwa na roho nzuri yenye kutaka amani. Ndiyo Yesu akasema tena katika kitabu cha Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwendee Yesu, mweleze mzigo ambao umekulemea, mweleze mzigo ambao umekulemea. Ama ikiwa ni ninyi mume na mke mumejaribu kusuluhisha matatizo yenu na mnaona kana kwamba haiwezekani, Biblia inasemaje? Mathayo 18:20 inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. Mume na mke wanapoketi pamoja kuomba, kushauriana kwa sababu ya shida iliyowapata, basi Mungu atakuwa karibu na wao, atawasaidia kuweza kupatana. Shida zote zinapaswa kupelekewa Mungu. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kupatanisha wale ambao wamekosana. Ndiyo, inawezekana baba ama mama mmoja wao awe na bidii ya kuomba. Fanya bidii, omba, fanya bidii uombe, na hakika Mungu atayajibu maombi yako. Usiharakishe kubomoa nyumba yako au boma yako, maana inawezekana ukabomoa ukadhani kwamba utaenda utapatana na mwingine ambao utakaa naye vizuri. Na kuambia huo ni ujinga. Kwa sababu gani? Yule unayeenda kupatana naye huelewi moyo wake jinsi ulivyo. Kuna wengine wamejaribu hivyo na wakaja kujuta wakasema, hata afadhali yule mwenzi wangu nilikuwa naye mbeleni. Kuna mwimbaji mwingine akaimba wimbo akasema, umechoka nje umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako, unauyalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna urafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kama ni baba, umeona mkeo amekuwa shinda, hawezi kukubali mpatane, Lilia Mungu, omba, amka hata usiku wa manane, omba, na si siku moja na si siku mbili. Yeyote ambaye ameona mwenzake hataki amani, ni vema amwendee Mungu kwa njia ya maombi. Maana kuvunja mboma ama kuvunja ndoa kunaweza sababisha huzuni kubwa hata kuliko kuwa na roho ya kuvumilia ukitafuta kuleta amani. Kile ambacho ningeshauri ni ya kwamba ni vizuri kumweleza Mungu matatizo yako. Mulilie Mungu na hakika Mungu atayajibu maombi yako. Na ni kweli Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ni ile sura ya 7, Mathayo sura ya 7 na fungu la 7 akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kwamba omba utapata, tafuta, omba utapewa, tafuta utaona, tafuta amani, tafuta amani na utaweza kuiona. Hebu niweze kumalizia hapo nikisema ya kwamba Mungu akujalie msikilizaji mpendwa, uweze kutafuta kuwa na amani nyumbani mwako, na ukumbuke ya kwamba amani ya kweli inatolewa na Mungu. Maana Yesu alisema kwa wanafunzi wake ya kwamba amani yangu nawapeni. Yesu peke yake ndiye anaweza kuleta amani ya kweli nyumbani. Na ataileta lini? Wakati ambapo aliyesumbuka, wakati ambayo amekosewa ama amekosa, anamwendea Mungu kwa njia ya sala, na hakika Mungu ataweza kujibu ikiwa tutaomba kwa imani. Asante msikilizaji, Mungu akubariki na akujalie amani na furaha nyumbani. Asante kwa kunisikiliza.